Na hasa sekta hii ya muziki. Lakini askofu uko hapa na wengine waimbaji mko hapa, mtaungana na mimi kwa sababu hizi ni tuzo za muziki wa Injili. Hivi tuliahidiwa kwamba tukifika kule mbinguni wote tutakuwa na kazi gani? Yaani wale maloya wote tunawacha, wale wa muziki sisi ndio tutakuwa na kazi yote huko mbinguni. Sasa huoni kama hii ni neema? Tulisimamie jambo hili ili liweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ombi langu, na kama nilivyotahadharisha kina Kapiga kwamba tuzo, hata kama ni tuzo za muziki wa Injili, tuzo zina malalamiko. We cannot hide anywhere. Yaani tuseme kabisa, tusifiche mapema, tuzo zina malalamiko. Niliwatania siku moja, leo umeona nimewapa leseni hapa hadharani, tumetangaza. Mkitoka tu watu tayari watafuata kuja kulalamika. Na kweli walipotoka tu watu wakaingia ofisini kwao kwamba bwana, mbona hiyo wamechukua jina letu hili? Nikamwambia kwamba kama na ninyi mnataka kuanzisha tuzo zingine, leteni jina. Watu muziki wa Injili mbona wanahitaji tuzo tu? Watu wanatakiwa kuthaminiwa, waendelee kuthaminiwa, waendelee kupewa maua yao, wanafanya kazi vizuri. Leteni na ninyi tutawapa leseni. Tuzo ziwe nyingi, ndio raha yetu sisi tunaosimamia sekta kuona sekta inakuwa. Kwa hiyo wapongeze. Juzi mnaona wale wa tuzo za comedy nao wameanzisha tuzo. Muziki wa Injili. Katika data zetu na takwimu zetu za Baraza la Sanaa Taifa, muziki unaoongozwa kwa kusikilizwa namba 2 na sasa hivi una compete namba 1 ni muziki wa Injili. Juzi tulikuwa tunapitia pia takwimu zetu, hizo sio za muziki wa Injili, tutazisema siku nyingine, lakini muziki ambao umeendelea kushawishi walaji wengi kutoka mataifa mbalimbali, muziki wa Tanzania. Na nchi inayoongoza kwa kula na kusikiliza muziki wa Tanzania ni Kenya, wakifuatiwa na USA. Na imekuwa kwa audience, international audience kufanya follow up kutoka asilimia 42 mpaka asilimia 60 mwaka jana. Maana yake nini? Uanzishwaji wa tuzo hizi utaendelea kuchochea moto kuhakikisha kabisa kwamba muziki wa Injili sasa sio kuongoza tu kwenye watu kula, lakini serikali kuuthamini na kuupa platform kubwa. Kwa sababu tukikaa, kila mtu amekaa, nafikiri nani atafanya, unakaa mahali sokoni umekuja na hili jambo, na sisi serikali tuko nyuma yao kuhakikisha kwamba jambo limeenda vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwenye jambo hili kubwa ambalo tunakwenda kulifanya. Na kama nilivyosema, malalamiko msirudi nyuma, na kama siku ile niliwaambia msirudi nyuma, hakikisheni mmesimama na jambo lenu mpaka tufike mwisho. Sisi tunasubiri ninyi mnasema nini, maana ninyi ndio mnakuwa mnatuongoza sasa. Kwa hiyo hakikisheni kazi mnaifanya kwa weledi, tena weledi mkubwa, lakini hakikisheni kwamba wale ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wameachwa nao wanakuja. Nashukuru tuko na ndugu yetu wa BASATA hapo, anafahamu wakati mwingine wiki mbili zimepita, afu mkiangalia kazi ambazo zimewasilishwa kazi chache. Kumbe simply tu watu hawajui kutumia mfumo. Simply tu watu wanahangaika huko, wanatamani kuweka kazi zao. Sasa kamati, msipoamka, msiposimamia vitu kama hivyo vidogo vidogo, mtashangaa tarehe zinafika halafu hamna watu waliosubmit nini kazi. Mwaka juzi utaungana na mimi Mlisho, ibidi tutume watu waanze kwenda mikoani kusaidia watu kuwasilisha kazi. Lakini kama tumepewa majukumu kama mtakaa tu tunasikia Watanzania wataleta bwana, Watanzania watu wanaweza kusikia hata matangazo muhimu, lakini kwenda kufungua pale kwenye mfumo na kuupload ile kazi haiwezekani.
We mwenyewe shahidi Mrisho, kuna wasanii wakubwa tunasema wako A list wa Bongo Flava, lakini hawawezi kupatia kazi, ilibidi tuwafuate na wataalamu wetu. Kwa swala la kuwasilisha kazi kwenye mfumo ni swala ambalo mimi nafikiri kama kamati tuhakikishe linakwenda vizuri.
Kuna Mapunda na Ngonyani. Mimi naitwa Aurelian Makarius Ngonyani, ila Mapunda ni jamii hiyo hiyo, pamoja na majina mengine yanayofanana na hayo. Ninaomba niombe, tuombe kwa ajili ya kubariki jambo hili kubwa. Na baada ya hotuba ya mgeni rasmi, naona sisi tulioko mahali hapa najisikia mwenye bahati kushiriki uzinduzi wa jambo kubwa namna hii ambalo linampatia Mungu utukufu sana.
Amen.
Naomba funika macho wote kwa pamoja kwa kumheshimu Mungu, ili niweze kuomba na kubariki shughuli hii. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nina shukurani mno mbele zako. Ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya kihistoria ambayo Bwana inapoanza inaanza kama ni siku ndogo, lakini Baba itakwenda kuifunika nchi nzima ya Tanzania. Ninakushukuru kwa ajili ya wenye maono haya, lakini maono hayaishi kwa ya mtu mmoja, ila yanakwenda kwa watu wengi. Kwa ukawabariki Bwana, lakini pia ibariki kamati na wote waliopokea maono haya kwa namna moja au nyingine, Baba wakapate kwenda kubarikiwa. Hata wakati huu, wakati dirisha limefunguliwa rasmi, website imezinduliwa, mitandao ya kijamii, kamati imezinduliwa, lakini hali kadhalika logo imezinduliwa. Baba yangu na Mungu wangu, ninasema asante kwa sababu uzinduzi huu si bure, kwa sababu jambo linalokwenda kutendeka linaleta utukufu kwako, kwa watoto wako walioitwa kwa jina lako, ambao umewapa karama na vipawa za kuweza kusifu na kuimbia wewe. Baba, wakatiwe moyo, wakashikwe mkono, wakawe motivated ili kwamba waweze kuendelea kuchochea karama ambazo Mungu umeweka ndani yao. Baba, ninabariki uzinduzi huu, nabariki kila kitu ambacho kimetokea mahali hapa. Watendaji hawa wape hekima na maarifa, ili kwamba Mungu yale yote tunakwenda kuyafanya yasipate vikwazo. Zaidi ya yote wakaepukane na vikwazo vya yule mwovu shetani. Naam, kama haitoshi, neema yako Bwana inayopita akili za kibinadamu ikafunike na kuwawezesha kufanya zaidi ya yale ambayo wanakusudia kuyafanya. Wakasimame kama mtumishi wako Paulo aliyesema, sasa nami nalizidi kutenda kazi kupita wote walionitangulia. Hapo tena si mimi, ila ni ile neema inayofanya kazi ndani yangu. Baba, neema yako ikawatangulie, ikawafunike, ikawawezeshe. Hali kadhalika nakabidhi na mamlaka ya serikali ambazo Mungu ziko mahali hapa, nao ukawape hekima na maarifa, ili ukatoe miongozo bora kwa ajili ya jambo hili ambalo hakika yake litakwenda kuenea nchi nzima na litafunika Tanzania nzima. Na zaidi sana ninaona vipawa, vipaji, karama, neema za uimbaji zikitoka vijijini, zikitoka mikoani, na hakika watu mashuhuri na maarufu wakikuimbia na kusifu wewe, wakifika ulimwengu mzima. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini. Kila aliyeamini aseme amen.
Amen.